Goli. Likisha kataliwa tu linakuwa sio goli. Kwa hiyo linabaki kuwa sio goli na litakuwa sio goli mpaka mwisho wa dunia. Lakini yote kwa yote hayo yanabaki kuwa ni ya mwamuzi. Sasa kama wewe umepata nafasi ya kuangalia kwenye mitandao, acha na mimi nikaangalie kwenye mitandao na mwamuzi akaangalie kwenye mitandao, lakini as it stand lile sio goli na inabaki kuwa 2-2.
Ahmed Ally, mechi ijayo mtacheza dhidi ya Azam. Unafikiri kwamba ndio mechi ambayo itaamua hatima yenu ya nafasi ya pili?
Kadada karembo aka kamtu
Swali, jibu kwanza swali.
Unamtia aibu.
Alafu
namtia aibu,
Eh.
tutajadili baadaye.
unaona aibu
Kampa sifa zake.
na tutaondoka pamoja. Aka Kinyerezi utakaa siti ya mbele. Ni kwenye kusaidiana tu.
Ndio.
Ndio, tuendelee.
Sote ni waandishi.
Na huku ni mbali.
Kabisa.
Tunasaidiana.
Mbande.
Bunje bunje.
Mbali.
Mhm. Jibu swali sasa la mrembo.
Mechi na Azam FC ni mechi ngumu sana.
Mm.
Kucheza na Azam FC kwa siku za hivi karibuni imekuwa ni mechi ngumu kwa sababu ya ubora aliyokuwa nao Azam FC.
Mm.
Azam FC ndo Waswahili wanasemaga nani nzi angekuwa serious angetengeneza asali.
Mm.
Kwa hiyo mechi ni ngumu kucheza na Azam kwa sababu ya ubora, na bahati nzuri nimewaangalia sana Azam FC na msimu huu tumecheza nao mechi mbili.
Mm.
Kwa hiyo unaweza ukaona ni timu ngumu kiasi gani kucheza nao, na kwa wao wanakwenda kutimiza malengo yao kwa maana ya kushika nafasi ya pili. Kwa muda mrefu Azam hawajashika nafasi ya pili, nadhani zaidi ya miaka 7 miaka 8 kama niko sawa sawa. Msabaha mtu wa takwimu. Muda mrefu Azam hawajashika nafasi ya pili. Sasa mechi ya tarehe 9 inakwenda kuhakikishia kushika nafasi ya pili. Kwa hiyo unaweza kuona ni kwa namna gani watauma meno kweli kweli, ni kwa namna gani watajitutumua kweli kweli, ni kwa namna gani wataingia kwa nguvu kubwa kuhakikisha kwamba wanaifikia nafasi ya pili ambayo hawajaishika hiyo nafasi kwa muda wa miaka mingi, miaka mingi sana. Azam hawajashika nafasi miaka mingi kweli kweli, hawajashika nafasi ya pili. Sasa wanaiona nafasi ya pili hii hapa inawakaribia. Kwa hiyo watajimotivate, watajitutumua, watajipanga, na ukizingatia ukweli ya kwamba wana timu nzuri, maana yake ni kwamba hii mechi itakuwa ni ngumu hasa hasa. Lakini lazima watambue ya kwamba sisi ni Simba Sports Club. Simba hata akikonda vipi aweze kuwa kama paka. Kwa hiyo pamoja na yote lakini tarehe 9 itakuwa ni mechi ya tofauti sana baina ya sisi na wao. Simba Sports Club hatuko tayari kwa namna yeyote ile kushika nafasi ambayo haitupi nafasi ya kwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Sijui mmenielewa hapo kidogo, nimeongea kitaalamu. Yaani hatuko tayari kwa namna yeyote ile, iwe jua, iwe kimbunga Hidaya, iwe chochote kitakachokuwa, Simba tukaikosa nafasi ya kushiriki ligi mabingwa barani Afrika msimu ujao. Kwa kusema hivyo, maana yangu ni kwamba mechi ya tarehe 9 moto utawaka, vita itakuwa ni kubwa. Simba Sports Club tunakwenda kupambana kuhakikisha kwamba tuna secure nafasi ya kwenda kushiriki ligi mabingwa barani Afrika. Hatuko tayari hata kidogo kuona ya kwamba tunakwenda kushiriki kombe la sio kombe baya, kombe la shirikisho ni kombe zuri, lina heshima yake hapa Afrika, lakini tunahitaji heshima zaidi, na heshima zaidi ni kushiriki ligi. Na sisi kwa ukubwa wetu, timu ya 5 kwa ubora Afrika, tunastahili kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu ujao. Maana yake ni kwamba mechi ya tarehe 9 itakwenda kuamua kati ya Azam FC ama Simba Sports Club. Mimi na sisi Simba Sports Club kwa ubora tuliokuwa nao chini ya Pep Guardiola, Juma Mgunda, imani yangu ni kwamba tunakwenda kupata ushindi katika mchezo huo insha Allah, ili tuweze kupata nafasi ya kutuhakikishia kucheza ligi. Lakini kwa nini tunahitaji sana kushinda huo mchezo?
Itakavyokuwa mambo yakaenda tofauti, pengine tukashika nafasi ya pili, basi isiwe tumefeli sana msimu huu, kwa sababu kama tutashika nafasi ya tatu, maana yake ni kwamba tuliikosa nafasi ya kwanza, tumeikosa nafasi ya pili, tumeangukia nafasi ya tatu. Hiyo ni big failure kwa Simba Sports Club. Lakini tukiikosa nafasi ya kwanza, basi tuangukie hata nafasi ya pili. At least unakuwa umefeli kwa hatua moja, sio kufeli kwa hatua mbili ambazo unasinzia.
Choka mikono inauma. Nisaidie moja.
Mwe mnajipanga mnapokuja kunihoji, hii ni mashine. Kwa hiyo lengo letu ni kuhakikisha kwamba hata kama tuna feli msimu huu, lakini tufeli kwa hatua moja. Unapomweleza shabiki wa Simba malengo yetu ilikuwa ni ubingwa, lakini tumeokosa, tumeangukia nafasi ya pili, mtu anaweza akakuelewa kidogo. Lakini unapomweleza shabiki wa Simba kwamba lengo letu lilikuwa ubingwa, lakini tumekosa ubingwa, nafasi ya pili tumekosa, mtu hako serious. Kwa hiyo tunajipanga kuhakikisha kwamba tunakwenda kupata ushindi mbele ya Azam FC. Itakuwa ni mechi ngumu, lakini tumejipanga vilivyo kuhakikisha kwamba tunakwenda kuibuka na ushindi insha Allah.
Inonga yuko kwenye benchi michezo miwili, shida nini?
Hakuna shida. Kennedy Wilson Juma amekaa bench zaidi ya michezo 7, michezo 10, michezo 20. Hussein Kazi amekaa bench zaidi ya michezo 20, 25. Kwa hiyo kwa Inonga kukaa bench ni tafsiri ya rotation, mzunguko. Na tunamalizia msimu. Kwa hiyo lazima tuwape nafasi na wengine waoneshe kile ambacho, sababu tunaelekea kwenye dirisha kubwa la usajili. Sasa kama mtu hakupata nafasi ya kucheza hata mechi za kumalizia msimu, hatari ya kumnyonga ni kubwa mno. Kwa hiyo anapata nafasi ya kucheza ili tujiridhishe kwamba huyu tuende naye msimu ujao. Na Henock Inonga Baka tunamshukuru Mungu ameshapona, yuko timamu. Sasa anawaangalia na wengine namna ambavyo wanacheza, mwalimu vile vile anawaangalia wale. Na ukiangalia mechi hizi watu wengi zaidi wanapata nafasi. Kennedy anacheza kazi. Mwenda Kapombe kapona, lakini yuko zake nje na anaendelea Mwenda.
Sasa anacheza.
Leo Duchu ameingia, Karabaka anafanya bala kubwa, Chasambi alikadhalika, Balua ndio huyo anafunga kila siku. Kwa hiyo tunaangalia, tunafanya rotation. Sasa hivi nani anaje kucheza? Leo Hussein nani Amis ameingia amecheza. Kwa hiyo kila mtu anapata nafasi ya kucheza ili tujiridhishe tunapofanya maamuzi bana, huyu kula kichwa, tunasema tulimpa nafasi hakuonesha, tumempa nafasi ameonesha, tuendelee na msimu ujao.
Shukrani sana.
Tuendelee.